Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, Yanga yawataka mashabiki kujaza Chamazi katika mechi ya ufunguzi ligi ya mabingwa Jumapili hii. Fei Toto aweka rekodi katika ligi ya NBC na kimataifa Arteta asema hakuna namba moja ndani ya kikosi cha Arsenal. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Karibu sana tuende katika viwanja vya michezo kuweza kujua taarifa za kimichezo kwa hii leo, ambapo taarifa ya kwanza, uongozi wa klabu ya Yanga umesema itakuwa aibu kama uwanja wa Chamazi hautajaa kuelekea katika mchezo wao wa hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya klabu ya ASAS ya Djibouti Jumapili hii. Akizungumzia hilo, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amewataka mashabiki wanunue tiketi mapema katika vituo ambavyo vimetangazwa ili kuepusha usumbufu wa kuingia uwanjani. Amesema uwanja Azam unaingiza watazamaji 10,000, hivyo kujaa kwa wingi itakuwa sehemu ya heshima ya klabu hiyo katika mchezo huo wa kwanza katika hatua ya awali. Tena katika taarifa nyingine, Feisal Salum Fei Toto ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kuweka rekodi ya kufunga hat-trick ama magoli matatu katika ligi ya NBC wakati akiongoza Azam FC kupata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Tabora United ama Kitayosce katika mchezo huo uliodumu kwa dakika 18 tu. Mabao ya Azam FC yamefungwa na kiungo Feisal Salum Fei Toto akifunga mabao matatu dakika za 3, 9 na 13, huku lingine likifungwa na Prince Dube Mpumelelo katika dakika ya 5. Sababu za mechi hiyo kuishia katika dakika 18 ni Kitayosce kubaki na wachezaji watano uwanjani baada ya wawili kati ya saba walioanza kuumia, hivyo kwa mujibu wa kanuni refa akamaliza mchezo huo. Kitayosce ililazimika kuanza na wachezaji saba tu baada ya wachezaji wengine wote kutokuwa na leseni za kuweza kuwaruhusu kuweza kucheza katika mchezo huo. Tuelekee kimataifa, nikwambie kitu ndani ya klabu ya Arsenal ambapo meneja wa klabu hiyo Mikel Arteta amesema hakuna nambari moja katika kikosi chake baada ya kumsajili kipa David Raya. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 amesajiliwa kutoka Brentford kwa mkopo katika msimu mzima ambao anaweza kufanywa kuwa wa kudumu. Arteta anatumaini kuongeza ushindani katika lango lake hasa kwa kipa huyo akienda kumpa changamoto kipa wa Uingereza Aaron Ramsdale. Katika klabu ya Liverpool ambapo Liverpool wapo katika mazungumzo na Stuttgart kuhusu kumsajili kiungo wa Kijapani Wataru Endo. Mchezaji huo mwenye umri wa miaka 30 alicheza mechi 33 katika Bundesliga msimu uliopita akifunga mabao matano na kusajili ama kutoa asisti za mabao manne. Stuttgart iliepuka chupu chupu kushuka daraja katika msimu uliopita kwa kushinda katika mchezo wake wa mchujo ama wa mwisho dhidi ya Hamburg. Na katika mchezo wa tenisi, Novak Djokovic alirahisisha mambo katika ushindani na kuweza kushinda katika michuano ya Cincinnati Open katika mechi yake ya kwanza akiwa peke yake nchini Marekani baada ya miaka miwili. Bingwa huyo mara 23 wa mataji makubwa ya Grand Slam hakuweza kushindana nchini Marekani baada ya zile itifaki za COVID kuweza kumzuia kuingia huko, lakini sheria za wasafiri wa kigeni ambao hawajachanjwa zililegezwa, hivyo mwezi Mei ikawa ruksa na yeye kumwezesha kurejea tena katika mashindano ya Marekani ambapo akiweza kupata ushindi huo Novak Djokovic, mwana tennis kutoka kule nchini Serbia. Mtazamaji wa PMTV, tumefikia tamati katika PM Sports News. Video yetu ya hii leo, hebu tuangalie Anton Winga Kisheti wa Man United alipopokonywa jezi na shabiki, afu mmoja akageuka akacheka. Unapoenda kwa mashabiki kila mtu anatamani kukushika hivi na hivi, lakini ile jezi sasa, au jamaa akatoa mpya. Hebu tuangalie hii video. Yes, kama ulivyoona hapo jezi kaishika kwa nyuma, jamaa kaja kaichukua, afu Anton akawa anacheka. Mmoja wa viungo mahiri kabisa katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil, lakini pia katika kikosi cha Manchester United. Mtazamaji wa PMTV, tumefikia tamati. Pia unaweza kutucheki katika Instagram, TikTok pamoja na Twitter @PMTVTZ. Fanya kutufollow, toa comment yako, likes picha zetu, taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini pia mimi napatikana Instagram kama Juma Idi.
Bangila. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe hapo eneo la chini hapo. Basi mpaka time nyingine, chao.